Karibu sana katika kitengo cha utata wa lugha ukiletwa nami Paul Eti, ukikosa muda niite Balozi P. Nitakuwa nawauliza wanafunzi baadhi ya maswali hapa na tutakuwa tunajua ikiwa basi wanaelewa lugha. Kwa hiyo nitauliza moja hapa. Tueleze jina.
Kwa majina ni Dennis Munene.
Aha.
Yeah. Fingerprint. Fingerprint kwa Kiswahili labda mchoro wa kidole.
Okay, mchoro wa kidole.
Naam.
Mchoro.
Vile mimi nafahamu fingerprint ni ile alama unapowekelea pale, ile alama unayoacha pale. Hiyo ndio fingerprint. Swahili.
Alama unayoacha pale.
Ndio.
Kinyi.
Akinya, ha, fingerprint ni nini?
Alama ya vidole.
Alama ya vidole. Nitakuwa nakuuliza swali lingine moja. Labda kati ya mtu mlonjo, uolewe na mtu mlonjo au mtu mnene, utamchagua yupi?
Mlonjo.
Mtu mlonjo. Kwani mtu mlonjo ni nani? Haujui. Sawa sawa.
Naniita Masi wake. Prints. Vidole printi.
Vidole print.
Ama yes aje.
Nikuulize swali lingine la mwisho labda uolewe na mtu ambaye ni mlonjo au mtu mnene, utamchagua yupi?
Mlonje ama mnene? Mlonje, mlonjo.
Sawa sawa. Yeye amesema kwamba atamchagua mtu ambaye ni mlonjo. Mtu mlonjo ni mtu ambaye ni mrefu baina ya yule mnono ama mnene ukipenda samani. Fingerprint yaitwa serezi. Serezi.